Tukatoka hapo tukaenda Kisumu.
Mm.
Pia wakavuta damu, hakuna ugonjwa.
Mm.
Ukatoka Kisumu ukaenda Port, wakakata nyama.
Mm.
Nyama ndio hii
Walikatakata.
walikata hapa.
Mm.
Alafu ukatoka Kisumu ukaenda Eldoret. Eldoret. Eldoret kisu ndio huyo hapa.
Hii ni kisu.
Hii ni kisu.
Mm.
Kimaliza hivyo, yule mzungu akasema hakuna kitu ndani.
Mzungu alikuwa.
Mzungu alitoka kwa Amerika huko.
Unamjua Jalango?
Hapana.
Umjui. Sawa tu. Jalasi, kama watu wenye mna watch hii kitu, tafadhali download. Tumia Jalasi, mwambie aangalie. Najua ni mtu wa roho safi sana. Aye, watu wake watasupport. Na watu wangu nao kwenye uwezo mko nao tusupport tufikie. Nenda hivi. Keti tu hapo.
Kaa hapo.
Tafadhali na kuomba usubscribe na ufinye hiyo kengele hapo. You subscribe, like and comment tafadhali. Mambo vipi watu wangu? Ni Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Tunafanya loyalty na tuna support wenye hawajiwezi. So niko Sio Port, ni Sio Port hapa.
Busia County.
Busia County, Funyula sub location hizi.
Samia sub county.
Samia Samia sub county.
Sio Port.
Karibu na police station iko hapa, sijui inaitwaje.
Sorry.
Karibu na Lake Victoria. So mazee, niko na brother yangu hapa hivi. Na naweza tuongee mbili moja mbili tatu nne, tuone, tusikie, muone venye tuweza msaidia. Na ni aje bro?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Ita Sami.
Sami.
Ndio.
Sami, wewe uko na miaka mingapi?
Mada najua.
Madhe ndiye anajua.
Ndio.
Oh, so na sasa hapa kunaitwaje?
Hapa ni Samia.
Samia. Na hii tauni iko hapa inaitwaje?
Ndio.
Eh, Busijo.
Busijo. Ndio.
So wewe sasa venye uko hivi ulizaliwa ukiwa hivi ama kulikuwaje?
Ilikuwa haikuzaliwa hivi.
Mm.
Ilikuwa naenda kucheza kwa mpira.
Mm.
Kwa Lakeside.
Mm. Wapi?
Lakeside.
Eh, Lakeside, Lakeside.
Ilikuwa na huku. Ilikuwa nachezea timu yangu hapo.
Eh.
Sasa mguu kaanza kufurafura kwa kiwanja.
Mm.
Sasa marafiki zangu wakasema hii shida ni nini?
Mm.
Sasa mguu ikakuja na ile baridi.
Mm.
Marafiki zangu wakaenda kwa hospitali, wakaleta ambulance, wakaniweka mpaka Busia.
Mm. Mm.
Sasa Busia wakanivuta damu, wakanipatia madawa nini nini.
Mm. Mm.
Daktari akasema ati hakuna kitu ndani.
Mm.
Tukatoka hapo tukaenda Kisumu.
Mm.
Pia wakavuta damu, hakuna ugonjwa.
Mm.
Ukatoka Kisumu ukaenda Port, wakakata nyama.
Mm.
Nyama ndio hii
Walikatakata.
walikata hapa.
Mm.
Alafu ukatoka Kisumu ukaenda Eldoret. Eldoret. Eldoret kisu ndio huyo hapa.
Hii ni kisu.
Hii ni kisu.
Mm.
Kimaliza hivyo, yule mzungu akasema hakuna kitu ndani.
Mzungu alikuwa.
Mzungu alitoka kwa Amerika huko.
Alitoka Amerika akakuja huko Kenya.
Alikuja kwa Eldoret.
Eh. Akakuja kushughulikia.
Ndio.
Eh.
Mzungu akasema hii kitu inawashinda.
Mm.
Ni ugonjwa gani hii? Wenyewe wakajiuliza tu. Sasa mi nilibaki tu lakini ninaenda tu kwa kanisa tu.
Unaenda kanisa. Na pastor amewahi kukuombea?
Ndio.
Mm.
Waliniombea pastor wengi sana.
Watu wengi sana wamekuombea.
Ndio.
Na pastor akikuombea anakuambia shida ni gani, anakuambiaje?
Hii shida ni wana wengine wanasema ni uchawi, wengine ni kuruka tu madawa.
Mm.
Sasa ilinishinda ni nini?
Mm.
So wanakuambia ni uchawi, kuruka madawa tu.
Ndio.
Kuruka madawa yani inamaanishaje?
Kuruka tuonekea yuko barabara hivi. Sasa tumeenda kudansi kungoma usiku. Sasa kurudi hivi tunaruka dawa inabaki hapa hivi. Mguu inaanza kufurafura.
Na sasa hii hapa ndio kwenu ama ni kurenti tu?
Hapa ni kwetu lakini kununua udongo.
Eh?
Udongo huku chini.
Ndio kwenu kabisa.
Mfumo.
Hapa ndio mnaishi?
Ndio.
Kwa nyumba gani ile huko?
Hizi mbili.
Hii zenye zimefunguliwa.
Ndio.
Kwa hii? Hii hapa na hii ya mwisho.
Hizi mbili ni zetu.
Oh.
Alafu hii ni ya jirani.
Hii ya juu imefunguliwa ni ya jirani hapa.
Ndio.
Hapa ni kwenu ama ni plot ya mtu mnaishi?
Plot ya mtu tu.
Unalipa pesa ngapi kwa mwezi?
500 hapo hivi.
500.
Ndio.
Na oh, ulikuwa umesahau kuniambia 5,000, 500 kwa mwezi.
Ndio.
Na huwa hiyo 500 mnalipa kila mwezi ama kuna wakati mnakosa?
Unalipanga tu.
Hamwezi kosa 500.
Ndio.
Na mama anafanya kazi gani?
Anafanyanga kazi ya kuuza chapati.
Anauza chapati. Toto, mambo. Unaitwa nani?
Mesha.
Precious. Huyu ni nani?
Sami.
Sami, ni ndugu yako ama ni nani?
Eh?
Ni ndugu yako? Unampenda? Huyu ni ndugu yako?
Ndio.
Mama amekuita. Unataka kula chapati? Eh? Enda mwambie mama akupee chapati, nitampea pesa. Sawa? Enda mwambie akupee chapati, nitampea pesa, sawa? Sawa? Mami? Mama? Mama Precious, ni Precious.
Meshari.
Mishe?
Meshari.
Meshali. Kimbia. Na wewe ulikuwa unaenda shule wakati ulianza kufanya hivi?
Niliendanga shuleni.
Unaenda mpaka saa hizi?
Sasa nilimaliza.
Ulikuwa class 8? Ama ulikuwa class 8 ulimaliza lini?
Nilimaliza class 8. Nilimaliza hii mwaka. Hii corona iliharibu mtihani yetu.
Kwa wenye mna watch hii na wale watu wa Jalas, watu wa Jalango, haki tusaidiane hapa tuone kama anaweza rudi hali yake ya kawaida. Najua Jalas ikifikiwa hii ni mtu anasaidia, ni mtu roho safi sana. Jalango, mimi nakuomba, si najua unijui lakini mimi ni Johncena Silver. Hali ilivyo ndio hii hapa Busia County, na najua we ni mtu mzuri sana, ni watu wako ukiongea na watu wako watasaidia. Kuna yule kijana naye alikuwa hivi kwa mkono lakini akaenda India akasaidiwa. Tusaidiane tu hapa hivi kijana wetu aweze kurudi hali yake ya kawaida kuwe sawa. Na sasa ni changamoto zipi unapitia?
Inapitia mingi sana.
Kama nini?
Nikiona marafiki zangu wakivaa viatu, naanza kulia tu. Naanza kulia. Sasa shida ilitokea hapa hii kiwanja iliharibu. Kiwanja tu iliharibu.
Ndio ilikuharibu kucheza tu mpira. Ulikuwa unacheza mpira sana ama?
Ilikuwa nacheza sana. Nacheza wakubwa, wadogo. Lakini mguu ikaanza kufura tu.
So ulikuwa mchezaji hatari sana.
Ndio.
Na nani alikuwa anasifiwa sana kwa kucheza mpira?
Alikuwa tu mimi.
Ni wewe tu. So unafikiria nini sasa vile ulikuwa unacheza mpira ukakuwa mgonjwa, unafikiria nini?
Hiyo hivi shida ilipatika ilikuwa hivi. Ilianguka hivi. Nikasema mpia heri nitafute tu Mungu, Mungu heri aniponye. Nataka tu niponeko pia mimi nivae viatu kama marafiki zangu. Hapana kubaki hivyo. Ukienda kwa wachawi, wachawi wanakudanganya. Ukienda wapi wanakudanganya. Sasa hakuna kitu ikichange.
Umeenda kwa mchawi?
Ndio.
Kwa mganga?
Huko Uganda huko. Ule akasema ati hii ni mtu alikuweka kwa shamba.
Ali?
Alikuweka vitu kwa shamba. Ukatoka hapo ukaenda huko Sokoto huko saidia kwenye huko Malaba.
Malaba.
Ule baba akafunga hivi kitambaa hivi. Akaweka hapo karaa. Akaanza kuomba aone vitu change.
Aone kichange.
Ndio. Sasa mimi nilibaki tu hivyo.
Alikwambia ni shida ni gani na wewe wa Malaba?
Wa Malaba alisema ati ni uchawi.
Ukienda hospitali hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Huyu ndio mamako? Huyu ndio mamako?
Huyu? Hapana.
Oh, ni jirani.
Ni mteja tu.
Oh, ni mteja wa kukuja kununua chapati.
Ndio.
Mamako tukimuita saizi anaweza kuja hapa?
Anaweza kuja tu. Lakini ako na kazi.
Ako na kazi, anaweza kuja dakika moja.
Ni mwenyewe unaongea tu na yeye.
Niongee naye.
Ndio.
Acha niongee naye. Acha niongee na madhe kama anaweza kuja kidogo. Ma'am, unaweza kuja kidogo? Kidogo tu dakika moja. Nimpe toto chapati, nitakupea pesa. Mpe chapati kama atakula nitakupea pesa. Nimemuuliza anakula akasema eh.
Huyu
Haezi. Oh, naona uko busy.
Wacha tu nitoe.
Ama nikuje nikufanyia hapa, nikuulizie hapa. Kama sawa.
Sawa.
Njoo na kamera hivyo. Najua unaona chapati zinaweza ungua.
Na unatoka?
Mimi natoka Nairobi. Ama acha malize, ama malize hiyo dakika moja tu. Nimeita mama anakuja. Miwa nani amekupea?
Marafiki zangu. Marafiki zangu.
Sema tu kweli, nani amekupea miwa?
Mpigwa picha.
Eh?
Mpigwa picha.
Mpiga picha ndiye amekupea miwa. Nani? Ako wapi?
Ako hapo na mimi.
Ni mimi.
Ndio.
Unaipeka kusema. Sasa acha tusubiri mama. Wewe sasa ni kitu gani unaweza ambia wenye wanakuangalia saizi? Wenye wanakuwatch saizi wanakuangalia, ni kitu gani unaweza waambia?
Mimi nawaambianga tu wanisaidie tu. Jako zako mtu mabaya. Zako mtu mabaya. Lakini ni Mungu yuko anaona, halalingi.
Mungu halali.
Halalingi. Mimi naombanga usiku. Na naombaanga Mungu aniponye.
Na utapona kwa jina la Yesu bro. Lazima utapona. Wakenya wakiamua tu utapona.
Au pia wanalianga hao walimu. Wakasema zidi ilitoka wapi kwa mtoto. Mtoto alikuwa tu mzuri.
Lakini ambia tu Wakenya wakusaidie upone.
Mimi nawaambianga ilienda kwa Mdenyo.
Mdenyo nini?
Wa Busia.
MP.
Ndio. Kama akaniambia atanisaidia.
Amewahi kukusaidia hata ilikuwa lini, kitambo?
Kitambo sana.
So hajawahi kukusaidia.
Ndio.
Alikwambiaje? Aliona akakwambia atakusaidia?
Alisema hanijui. Nikanyamaza tu.
Habari yako mama? Unaweza kaa kidogo hapa, si ndio uende kazi kidogo tu. Acha na mimi nikae hapa. Sianguke. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Beldina Nyawira Wangira.
Beldino Nyawira Wangira. Huyu ni Sami.
Samson Wawire.
Ni mtoto wako? Ako na miaka mingapi? Nimeuliza kuna miaka mingapi, amesema wewe ndio unajua.
Sasa ni 17.
17. Alikuwa amemaliza class 8 ameniambia.
Amemaliza.
Na hii mguu ilianza kufura mwaka gani?
Kama ako class 3.
Class 3. Alikuwa anacheza, naambia alikuwa anacheza mpira. Na ilianza ikafura hivi kubwa mara moja ama ilichukua muda mrefu sana?
Imechukua muda sasa.
So inaendelea ikikuwa kubwa.
Ikikuwa kubwa.
Na venye ilianza hii ama ilianza ile ama ilianza kwa pamoja ama ilianza moja moja?
Ilianza tu hii, alafu hiyo imekuja tu juzi tena.
Juzi juzi tu. Na hospitali aliambiwa nini?
Hawaoni ugonjwa. Walijaribu kupasua. Atuwapime nyama, hawakuoni ugonjwa yoyote.
Ameniambia kuna kisu hapa naona. Ameniambia alipimwa kisu na mzungu akatoka huko akakuja kukuka akakoseka, wakasema ameshindwa.
Hatukushindwa. Sasa madaktari wananiambia hawaoni ugonjwa, mguu iko tu sawa, ni kufura tu, hawajui nini sasa hii.
Na so si walisema wameshindwa?
Hawajasema wameshindwa, ilikuwa tunaendelea kwenda operation, alafu corona ikaingia.
Corona ikaingia.
Sasa.
Na pesa ya operation mlikuwa nayo?
Sikuwa nayo.
Aliambiwa pesa ngapi?
Tulitumia kadi.
Kadi ya NHIF.
Ndio ilitulipia.
Oh. Na alikuwa operation ilikuwa ifanyiwe wapi? Kisumu, Eldoret, wamenitajia Kisumu, Eldoret.
Eldoret. Eldoret.
Na kuna daktari mkubwa yeyote ambaye muangalilia akasema atakusaidia?
Hakuna. Ni daktari tu tulikuwa nao huko, wakampasua.
Hakuna.
Daktari pia hao walishindwa, ugonjwa haionekani, ni mguu tu imefura, mizizi yote ni mzima, wameshindwa ni nini.
Na kumejaribu kienyeji, ameniambia kuna madaktari alimwambia akasema hakuna ugonjwa.
Wakienyeji?
Anaambia kuna daktari wa kienyeji.
Wakienyeji wanakujanga tu wa uongo uongo.
Ameniambia hivyo.
Yaani uongo.
Anadanganyia tu, anataka pesa. Ndo wenye kama mnaendelea kuwatch, tumsaidie. Unajua hospitali operation si bure. Na venye unaona mazingira yenye wanaishi, unasaidia tu, yani M-Pesa yako ndio itakusaidia tu. Kidogo chako kama ni 50, shilingi 10, 200, 1000, wenye unajua wenye mna watch mnakuwa na huruma sana. Na ana simu, wewe ndio uko na simu, wewe ndio mama yake uko na simu. Si unaweza wapea namba yako ya simu?
07
07 13 93
13 93 70 40.
74. Unaweza irudia? Acha irudie nikiandika hapa tukue sure kabisa. 07
13 93 70 40.
13 93 70 40.
40.
Ndio hii.
Ndio.
Ndio hiyo, hiyo ndio yako. Unaitwa M-Pesa, jina M-Pesa wakikutumia pesa unaitwa nani?
Beldina.
Veldina. Iko mteja?
Beldina.
Iko mteja. Utaifungua?
Iko kwa nini?
Ina charge huko kwa dukani. Sawa, so usikuwe mteja.
Sawa.
Kuanzia kesho usikuwe mteja.
Sawa.
Sawa. So wenye wana, na kuna namba ingine ukikosa wanatafuta mtu akupigie ama huwezi kuwa mteja kabisa.
Mtu akupigia ni mama yangu.
Si bado upe namba ya mamako, ukiwa mteja wanapigia mamako.
Namba ya mama
Napea namba ya mamako. Mkimkosa mnapigia mamake. Juu huku unaweza kuwa ako mteja na wewe unataka kuongea naye. 07
07 25 62
25 62
000
Hivyo
85.
85 mwisho. Nimekuwa mingi. Hebu irudie. 07
07 25 62 000 02 85.
Hivi 85. Sa yeye ako on size. So mkimpigia hii namba ingine, mkimpigia mseme mnahitaji kuongea na mama yule kijana mwenye ameumia mguu. Kusema tu mama yule kijana ameumia mguu ama mama yake Sami. Samson, Samson si ndio? Na kitu gani sasa unaweza ambia watu?
Naomba tu usaidizi. Kama wanaweza nisaidia, nisaidie huyu mtoto wangu apone.
Na ameniambia tu anatamani avae viatu kama wengine. Lakini ni Mungu, Mungu yupo kwa kila jambo. Mungu atakusaidia, atasaidia mtoto wako. Kwa Kenya ni watu wako na huruma sana. Wakiamua kusaidia wana support.
Unajua kulikuwa na mama alikuja hapa akachukua kila kitu ya huyu mtoto ati wataenda kumsaidia. Lakini sasa sikuona hata usaidizi wa huyo mama. Ni watu walimchangia pesa. Mimi nilienda nikamuuliza na niambia ati niende nichukue namba hospitali ndio wafanye nini, ati watolee pesa. Na yeye ndio alifanya nini? Alitumanisha namba zake. Sasa watu walikuwa wanatuma pesa, Mimi sijaiona mpaka saa hii. Vile nilitoka hospitali, huyo mama hiyo pesa sijaiona.
So alitumia pesa mingi. Alikuwa anachanga tu.
Watu walikuwa wanamchangia kwa simu. Sasa mimi sijui hiyo pesa alipeleka wapi. Huyo mama ako tu hapa Funyula alikuja akachukua na picha yake, ni kama ulikuwa unamuonako saa zingine kwa TV.
Alikuwa weko kwa TV.
Huyo mama alichanga pesa, sikuona hata ndururu. Nilikaa Eldoret, nikatoka Eldoret bila.
Lakini nadhani nimewahi muona huyu kijana. Kuna mahali nimewahi muona picha picha hivi. Nimewahi muona kwa sijui ni kwa TV ama kwa YouTube hivi, sijui ni Facebook.
Hata kwa TV alikuwa walimweka.
Na ni shida gani unapitia yani ukiwa akiwa hivi? Shida gani wewe unapitia?
Si nikufikiria tu vile sasa hii mguu ilikuja, vile itapona. Kitu kama hiyo inanipea mawazo sana, silali. Hata nikula nimeona nimemwaga pesa, mtoto wangu haponi na ugonjwa haionekani.
Na huyu ni mtoto wako?
Sasa mjukuu.
Mjukuu, anaambia ni ndugu yake. Mambo.
Anko yake. Nenda utoe makamasi baba.
Oh. Na so nadhani Wakenya umeona na mtasaidia. Rudia kuwapea namba yako ya simu tukimaliza. Ndio uende kupika chapati tu. Na kazi yako ni chapati tu, kupika chapati na chai.
Na chai
Unauzia wapi?
sokoni.
Oh, unaenda huko sokoni una thermos tu. Oh, sawa, acha tu warudie kupea namba yako na ya mamako tumalize. Wewe uende tu tubaki na huyo. Namba yako 13.
0713 93 70 40.
So hiyo ni namba yake. Ukimpigia hiyo ni namba yake, jina ni
Beldina Nabwire Wangira.
Wangira. Ukishindwa kuandika andika Mama Sami. Na ya mama yako wakikukosa wape namba ya mamako.
07 25 62 02.
65. Rudia hiyo namba.
0 220.
Rudia hiyo namba. 07.
07 25 62 00 85.
85. Sawa, nashukuru. Acha tuendelee kuongea na kijana hapa hivi.
Asante. Mesha, umepelekea na manyine ni hii?
Ulikuwa umekula?
Hapana.
Bado. Sawa. Mama, nitakutumia shilingi 200 umununulie huyu. Nitakutumia shilingi 200. Nasema ako na njaa, sawa? Hajakula, utakula sawa?
Ndio.
Yangu sichange nguse. Ubona ngachikuyi.
Sasa simu yako iko mteja na namtumia aje?
Eh?
Nataka nikutumie 200 utamnunulia kitu akule.
Asante, tuma tu nitatoa, si haiko mbali.
Sawa, nipe hiyo namba basi. 07 07
20 13 93 70 40 40.
13 93 70 40. Wangira. Wangira.
Beldina na
Beldina Wangira. So mkituma pesa ni jina ni M-Pesa ni Beldina Wangira. Beldina Wangira. Tuma pesa, tuma 50, tuma 100, tuma 1000, kama 10,000, tuma 10,000. Ni Mungu atakubariki bana. Kenye uko nacho inategemea na mfuko wako. Usiwe na shilingi 20 useme hizo ni kidogo. Sukuma. Sukuma kabisa. Namba ya simu ndio hii, acha niwarudie kuwapea namba ya simu. Namba ya simu ni 0713 93 70 40.
kata mwana enda kwarange ndi mawani ndani mvula tu mwana mulala.
Beldina Wangira. So bro, na neno la mwisho unaweza ambia ni nini?
Kongo.
Unamjua Jalango?
Hapana.
Umjui? Sawa tu. Jalasi, kama watu wenye mna watch hii kitu tafadhali download. Tumia Jalasi, mwambie aangalie. Najua ni mtu wa roho safi sana.
Watu wake watasupport. Na watu wangu nao kwenye uwezo mko nao tusupport tufikie. Inaweza kuwa bado mimi niko na nyinyi mko na uwezo wa kusaidia, si lazima tuambie JALAS. Nyinyi mwenyewe mko na uwezo. Na bro, unasema kuna 17 years? Oh, ni kuna kitu naweza ongea ya mwisho?
Ya mwisho tu naomba tu amsaidie tu.
Kusaidia tu uanze kuvaa viatu. Sawa bro, nashukuru kwa muda wako pia.
Sawa.
Na Mungu atakuonekania.
Sawa.
Sawa, na Mungu akubariki na awabariki na familia yenu.
Sawa sawa.
Nashukuru bro. Mama atakupea, atakununulia kitu kule, sawa?
Ndio.
Sawa. Acha tupige picha na wewe.